Habari kamili. Habari za kitaifa. Baadhi ya wanawake wazungumzia juu ya siku ya kina mama inayofanyika tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka duniani. Tupate taarifa zaidi kwa mwanaripota wetu Victoria.
Naam, ni jijini Dar es Salaam, maeneo ya Temeke. Leo nimekutana na baadhi ya wanawake ambao watazungumzia zaidi juu ya siku ya wanawake itakayofanyika tarehe 8 mwezi wa 3 2021. Tusikie maoni yao. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jolene Agustino Masulama aka Mama Juma.
Naam, siku ya wanawake duniani ina faida gani?
Siku ya wanawake duniani ina faida kubwa sana. Kama unavyojua, siku ya wanawake, siku hii ni siku ambayo wanawake wanaweza kujivunia sana. Katika biashara mbalimbali, wanawake wameweza kufanikiwa. Sisi wanawake tunasonga mbele na hatutobaki nyuma.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Faith Samson.
Naam, unaizungumziaje siku ya mama duniani?
Kwanza napenda kuwashukuru walioandaa siku hii ya leo kwa sababu sisi kama wamama na watu wengine ambao wanatuzunguka tunaweza kukaa na kujadili kwamba mama ana faida gani katika jamii na pia mama anaweza kuleta maendeleo gani katika jamii ili kuendeleza taifa letu la Tanzania.
Naam, unawaambiaje wanawake wenzako?
Kwanza napenda kuwaambia kwamba wajitahidi wafanye kile ambacho wanapaswa kufanya kwa sababu kupitia kazi wanazozifanya tunaweza kuendeleza taifa letu la Kitanzania.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, maeneo ya Temeke, mimi mwanaripota wako Victoria Mito, niwarudishe studio.
Nasikia unajisikiaje na umejiandaa vipi?
Yaani sio lazima ujiandae, lakini hii siku ina muhimu sana kwa wanawake duniani. Mimi naona tu hata usipojiandaa lazima ukumbuke hii siku kwa sababu inaleta maana sana kwa sisi wanawake.
Na katika habari za kimataifa leo tutakuwa na balozi wetu wa Tanzania nchini Marekani akimzungumzia rais wa Marekani Joe Biden. Tupate taarifa zaidi kwa mwanaripota wetu Laura Clemens.
Kwanza balozi, pole kwa kazi.
Asante.
Tunaomba uweze kutuambia jina lako na wasifa wako huku nchini Marekani.
Kwa majina mimi ninaitwa Dalinda Muyango. Mimi ni balozi wa Tanzania nchini Amerika.
Unaweza kutuambia kuwa unamwonaje rais wa sasa?
Kwa mimi ninavyomuona rais wa sasa wa Amerika, rais wa sasa sio mbaguzi. Maana twajua huyu rais ndiye tunayemtegemea kubadilisha nchi hii.
Naomba utajie sifa chache za rais wa Marekani Joe Biden.
Yeah, ana sifa nzuri sana. Sifa ya kwanza, rais wetu Joe Biden hana ubaguzi wa rangi. Maana twajua kulikuwa kuna ubaguzi Amerika miaka iliyopita na siku zilizopita, ila kwa sasa hamna. Na pia kwa sasa Joe Biden anazidi kuimarisha nchi hiyo. Anapenda kila mtu awe anafanya kazi. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ambayo anayo Joe Biden.
Unaonaje maendeleo ya kisiasa sasa hivi huku nchini Marekani?
Maendeleo ya kisiasa yanazidi kuimarika, yanazidi kupanda juu.
Asante.
Na katika habari za michezo huko Morogoro leo tutakuwa na baadhi ya wadau wa soka wakizungumzia mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara. Tupate taarifa zaidi kwa mwanaripota wetu Hali ya Meja.
Leo nikiwa jijini Morogoro, nimekutana na baadhi ya wadau wa soka wakizungumzia hususan kuhusu mwenendo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Habari?
Salama.
Je, unazungumziaje mwenendo wa ligi kuu?
Kiukweli mimi ninavyozungumzia ligi kuu Tanzania bara imepamba kasi kwa sababu kuna vigezo mbalimbali. Kigezo cha kwanza ningependa kuwashukuru Azam TV kwa kuonyesha mechi zetu, na kigezo cha pili kwamba kama unavyoona Simba wako mashindano ya nchi za nje CAF. Kwa mfano unaweza kuonekana Simba imemfunga bingwa Afrika nzima. Kwa hiyo hata mdhamini akiona Simba ni timu ya Tanzania, wanaweza kaona kwamba kumbe Tanzania kuna timu nzuri na tunazidi kuleta wadhamini.
Je, unazungumzaje marefari wa Tanzania?
Kiukweli marefa wa Tanzania sio wabaya kihivyo, lakini wao nao ni binadamu. Kuna muda kidogo wanakosea, lakini tusicheze kwa kumtegemea refa. Tuangalie timu zetu tunajipanga vipi na kukabiliana na mechi.
Kama mdau wa soka, unaonaje timu hizi?
Kama tunavyojua Yanga ndo ya kwanza katika msimamo wa ligi, inafuatiwa na Simba na Azam ikiwa imeachwa pointi chache, lakini tunajua ushindani ni mkubwa katika ligi. Kwa hiyo Azam inaweza kupanda katika na inaweza kuchukua kombe mwaka huu, kwamba Azam imeshaachwa pointi chache, kwa hiyo lolote linaweza likaenda likatokea, lakini Simba bado na michezo yake mitatu, kwa hiyo ikija kuchanga karata zake vizuri itakuwa kileleni. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Nikiripoti kutoka jijini Morogoro, ni mimi mwanaripota wako Alia Meja wa FGA Online TV. Kwako studio.
Na taarifa hiyo ya hali ya Meja inatufungia taarifa yetu ya habari kwa sasa. Tupate yaliyojiri mitandaoni.
Now we have a review from Jolene Agustino Wasalama, and she says that she can't wait for the Women's Day 2021 because it will be a wonderful day and she will be very proud. Ujumbe mwingine umetoka kutoka Robins Antipas akisema kuwa ligi kuu ya Tanzania inavutia sana na hawezi kusubiri kinachotokea. Na raia wa Marekani hakutaja jina, anasema kuwa Joe Biden atakuwa rais mzuri sana na atatujenga tuwe nchi bora.
Naam, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook FGA TV, Instagram FGA_TV na YouTube FGA TV. Asanteni na muendelee kufuatilia vipindi vijavyo.